إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum. Ni matumaini yangu kwamba muwazima wa afya na mpo katika viota vyenu, mmetulizana, mnafuatilia vipindi vyetu kupitia TV mnayoipenda Africa TV. Bado tuko katika mfululizo wa migogoro ya ndoa na utatuzi wake mpaka kieleweke. Naam, mpaka kieleweke. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mengi, tukazungumza nyumba za watu ambao ndio watu wa bora, mpaka tukazungumzia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumba yake pia ilikuwa na matatizo. Tukaja tukasema misemo ya watu wenye hukama, watu wenye akili, watu wenye busara, wanasema kwamba maisha ya ndoa vyovyote yatakavyokuwa na raha, vyovyote yatakavyokuwa na amani na mshikamano na upendo, lakini hapana budi kutokea matatizo katika kati ya mke na mume. Baadhi ya matatizo lazima yatatokea kwa sababu ni hali ya kawaida, la takhlu minha hayatan abada. Matatizo hayawezi yakaiacha nyumba ikakaa hivi hivi kabisa, lazima vigogoro vitakuwepo kwa sababu nyinyi mnaoishi hapo ni wanadamu. Kwa hiyo ni wajibu wa mke na mume kufanya nini yanapotokea matatizo? Ni wajibu wa mke na mume kufanya nini? Wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafati walishkalat bibisatatin tama wa adami tahwili alumuri wa takbiriha wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibihi hatta yastati'a an ya'dhirahu wa yuqaddira dhurufa. Naam, yanapotokea matatizo, inapotokea migogoro hapo nyumbani, ni wajibu wa mke na mume, lakini wenye akili timamu hasa. Maana kuna wengine yakitokea matatizo wao basi huyo nataka talaka, huyo nitakuacha. Yametokea magogoro, wewe unajua unachotaka wewe ni talaka tu na utaipata. Mke naye asema nipe talaka yangu sasa hivi babu, nipaawe na kwetu kwa baba na mama, usinibabaishe. Jamani, jamani, migogoro ipo katika ndoa. Mbona mnakuwa vipi nyinyi? Migogoro ipo ikiwa nyumba za hao wakubwa. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa migogoro kwake, sahaba zake. Je, wewe Mwakirau na wewe Mwamlongo Kubo, kwa nini kwako nyumbani kusiwe na matatizo? Tena ukizingatia wewe pengine mwanamke mwenyewe hata kul a'udhu rabbin nasi huijui, ulipoolewa hata semina ya ndoa pia huna. Dini yenyewe ni ya kupapasa papasa. Wewe mume ndio kabisa, maana wanaume ndio hawapata semina wala nini, hawana lolote. Hao wanaume ndio waingia tu, mimi nina mahari, basi mtu aelekee na kuoa Mtwara huko. Jinsi ya kukaa na mke wake pia hajui. Mke naye tayari ajua nitapakwa hina na piko na nini, basi naolewa. Kwa nini migogoro isitokee? Ndio maana ikitokea migogoro, kwa sababu ni wajibu, lazima, must.
Njia ya kuitatua wao waona nini? Waona dawa ya migogoro, nitakuacha na niache. Hii hatari jamani. Darasa za ndoa msizidharau mashekhe, msifungishe tu ndoa. Shekhe amekaa, mambo makubwa tunayojua sisi ni inna alhamdulillahi nahmaduhu nini, wenda kwa nikahu sijui nini. Ikishamalizika pale mtu apewa maneno matatu, mke hapigwi kwa sijui fimbo, apigwa kwa kanga nini, mambo yamekwisha. Hakuna jamani, hakuna. Tunawaonea hao maamuma, hao wanaotufuata sisi maimamu twawaonea, lakini ziwekwe darasa jamani. Na mambo haya ya ndoa hakuna si mtu ni profesa wala dokta wala nini. Udokta mbali, profesa mbali, na mambo ya nyumbani mbali. Kwa hiyo jamani, mashekhe, kitu gani naogopa? Kitu gani kimewakwaza? Milango ipo, babu tahara, babu sala, babu zaka, babu siyam, babu alhajj, babu nikah. Yaelezwe kinaga ubaga bwana, la hayaa fi din. Ndio maana matatizo yanatokea namna hii, watu wanaingilia vitu bila ya elimu. Ndio maana watu wanaharibu makazini, mavyeti feki nini. Mtu anawekwa pale, anawekwa daktari, ana cheti feki, anakwenda kuharibu, anakwenda kumuua mtu. Mambo yasomewe. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu ilipokuja, aya za mwanzo kushuka kabisa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Naam, hakadha. Lakini wewe wakurupuka tu, umepata gari, nyumba, una shamba kubwa, unafanya kazi ofisini kwa nani, sijui meya wa mji, basi tayari wewe ndaoa tu. Kukaa na mke huwezi. Watu wajua ni kula tu na hao mambo ya unyumba na nini. Hapana baba, mwana kike ana mengi, lazima umjue mwanamke yukoje, anataka nini, uende naye vipi, na mke naye akujue wewe mwanamume. Sio maisha kubahatisha. Naam, kwa hiyo wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafat walishkalat bibisatatin tama wa adami tawili alumuri wa takbiriha. Yani ni wajibu wa mke na mume, tena wenye akili timamu, wayakabili haya mamigogoro haya, waikabili migogoro ya ndoa yani kwa utaratibu, kwa busara, kwa hikma, na wala waadamu tahwili al-umuri, na kuto kuyafanya mambo kuwa ni makubwa kwamba hayawezekani tena, kwa hiyo ni talaka tu hapa. No, hapana bwana, msifanye hivyo. Sasa hapa wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibi, na kila mmoja kati ya mume na mke aweke moyo wake, aiweke nafsi yake kwa mwenziwe, aiweke nafsi kwa mwenziwe, yani hata yastatia, yani mpaka yule mwenziwe aweze, labda kama ni kumwomba msamaha amuombe msamaha, na vile vile mtu amuelewe mwenzake dhurufu zake, hali zake zilivyo. Yani kila mmoja awe tayari kumsamehe mwenzake na kumuomba msamaha mwenzake na kujua mwenzangu kafanya hivi, labda kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yani tukienda namna hii basi mambo ni shwari. Lakini nitakuacha niache, au niache nitakuacha, usinibabaishe, wake watele na yule akwambia waume watele. Hatuendi hivyo. Utaolewa na wangapi na utaoa wangapi? Watu wanasema hivyo, wana watoto. Kuna mtoto mwingine ananyonya, mwingine ana miaka 3 4, bado mdogo, hajakutana na mama wa kambo, au asikutane na mama kambo, wanarudi kwa wewe mwanamke, hali inakuwa ni ngumu. Maana ulivyotoka kwenu peke yako, mapenzi yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ukirudi uenda na mizigo pale, maana ushaongeza budget pale. Na watoto ndo kama hivyo. Allah akujalie watoto wawe wametulia, lakini watoto wengine watundu, mara kavunja vikombe, ndio anapokuambia mama yako akuzaa kikombe changu utakilipa babu. Hameoni hayo? Ukiwa pale pale bado hujaolewa, mama hawezi kukwambia kikombe changu kilipi, maana umwana wewe. Ajua mwana amevunja kikombe, nitanunua chingine. Lakini ushaolewa, ushakaa kwa mumeo, ukaleta majuga na nini huko, ukaja nyumbani tena ukivunja kikombe, angalia mama atakwambia kikombe changu ukilipe mwenyewe, ndio hicho hicho ukinunue hicho babu. Mwisho haja kwambia waza, Tumewaozesha mkajitia ufundi, mmeshindwa kukaa na waume. Kilipe kikombe changu hicho. Umenipata vizuri eh? Hii ni Africa TV. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ma tilka sifati aljamila fi almar'a warrajul tabqa at-tabi'a albashariya fi alghadabi wa takaddur alkhawatir wal akhta'i ghairi almaqsuda wa wasawis ash-shaytan wa shayatin aljinn wal ins almutarabbisin bikulli baitin sa'id hani wa fawqa dhalika alhayatu ad-dunya ad-daniya allati min tabi'atiha at-ta'ab wan-nakd. Qala ta'ala laqad khalaqna al-insana fi kabad. Albalad 4. Naam. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nadhani unanifuatilia vizuri. Kumradhi. Pamoja na masifa, pamoja na sifa nzuri alizokuwa nazo mke, pamoja na sifa nzuri alizokuwa nazo mume, inabakia tabia ya mwanadamu iko pale pale tu ya kukasirika na kuwa na fikra, saa nyingine fikra mbaya, makosa ambayo si ya kukusudia. Maana kuna makosa ambayo mtu anafanya kwa kukusudia na makosa ambayo anafanya si kwa kukusudia. Kwa hiyo mwanadamu awe mwanamke awe mwanamume, pamoja na sifa zake za ubinadamu kwamba amesifiwa, walaqad karramna bani adam, Allah anasema tumemtukuza mwanadamu, kasema kwa hamalnahu fil barri wal bahr, tukamchukua bara na pwani. Mwanadamu pamoja na sifa zake zote hizo awe mke awe mume, lakini tabqa tabi'atu albashariya, tabia yake ya kibinadamu inabaki pale pale kwamba ni mtu anachukia, ni mtu fikra saa nyingine anakuwa na mawazo, yani anakuja mawazo mabaya, si kwa kukusudia, saa nyingine makosa ambayo si kukusudia anayafanya, na haya ndio ambayo yanasababisha matatizo, migogoro pia, wa wasawisi shetani, wasiwasi wa shetani, tashwishi zile, shetani jini na shetani mtu. Na huyo shetani mtu ndio mbaya mno, ni maana ni shosti wako, shosti akuvuruga eh? Alafu hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye wala haondoki, yeye anasema bismillahir rahmanir rahim. Kimbembe tunacho eh? Kwa hiyo hawa wanafuatilia kila nyumba iliyotulia, mashetani, mashetani watu, mashetani majini, wanafuatilia kila nyumba. Wao wanachotaka ni migogoro izuke. Lakini sasa uwe tayari ujue kwamba migogoro ipo, na uwe tayari uwe na mbinu za kuitatua ile migogoro. Na ndio darasa yetu hii inaelezea mambo hayo hapo mbeleni. Kuwa mvumilivu tu, nikikuwekea kiawazi na kufagilia na kushafishia njia, tufikie pale ambapo patakuwa ni pazuri ukae. Naam. Wa fauka dhalika, na zaidi ya hayo tuliyozungumza huko, alhayatu dunya dania au dania, maisha ya dunia si maisha mazuri, si maisha yenye thamani kwamba utakaa siku zote raha, ni maisha duni sana. Dunia dania haidawama, huwa ni kitu duni kisichokwima. Tupate mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutarudi nuwasi. Naam, mpendo wa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kutulia kidogo kupata mapumziko, tunarudi tena. Naam, inatakiwa wewe mpendwa mtazamaji, ndugu yangu, swahiba wangu, mwanandoa, babie sheghele na mamie sheghele, uelewe kwamba dunia dania haidawama, huwa ni kitu duni kisichokwima. Tubuni viumbe katika dunia, isiwahururi haina kwima. Dunia nini bwana? Wama alhayatu dunya illa matau lghurur. Almalu walbanuna zinatu lhayati dunya kullu nafsin dhaiqatu lmaut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa matau lghurur innaka mayit wa innahum mayitun. Dunia nini bwana? Nini dunia? Kwa hiyo dunia haina raha yoyote. Dunia ni tambara bovu. Dunia ni tambara bovu. Waondoka ukaacha mali zako zote, vitabu vyako utaviacha, wanao utawaacha, kamera utaziwacha, Africa TV utaiacha, kila kitu. Wenda wewe na sanda tu na amali zako. Mashallah, ziwe ni amali nzuri, lakini zikiwa ni mbaya utataka urudi tena duniani, lakini wapi? Fata alfaut. Kwa hiyo maisha ya duniani ni kama mtu anavuka mto. Hakuna mtu ambaye atavuka mto bila kutota, bila kuingiwa na maji. Kwa hiyo hiki pia kinatakiwa kijulikane. Raha, raha fil janna, rahatun fil janna faqat. Raha ni peponi, ndugu yangu, tusidanganyike humo kwamba kuna hereni za dhahabu, vipuli vya dhahabu, sijui nini. Hutozikwa hata na hereni yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tuelewe kwamba dunia, migogoro ni kawaida kwenye dunia. Allati min tabiatiha at-ta'abu wan-nakd. Dunia dania ni kitu duni ambacho tabia yake, tabia ya dunia kimaumbile yake na tabia yake, atabu ni mashaka, ni kupata tabu. Tabu ni nyingi kuliko raha duniani. Wanakdi, na matatizo. Na haya kaasema mwenyewe Allah katika Qur'an. Angalia katika Suratul Balad aya ya 4, Allah anasema nini? Laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso, tabu. Kwa hiyo raha tuitafute hapa duniani, tuitafute raha hapa ambayo tutakwenda kuipata kesho akhera. Kwa hiyo migogoro kawaida tu katika dunia, wala si jambo la ajabu. Kwa hiyo mushkila ni jinsi ya kutatua. Tutatue vipi? Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, Alislamu hatha ala inhai alkhilafati zawjiyya wa i'adati at-tamassuk al-usari. Qala ta'ala wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw irada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. An-Nisa 128. Angalia Uislamu, dini yako ya Kiislamu. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam. Al-Islamu ni'ma wa a'dhamu ni'am. Uislamu umehimiza yanapotokea matatizo basi yamalizwe yale matatizo, yatatuliwe. Kama watu walikuwa na mtafaruku wamesambaratika, basi kuwe na nini? I'adatu tamassuk, kurudisha mshikamano. Mshikamano. Naam. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tunatakiwa tushikamane namna hii. Kwa hiyo Uislamu umehimiza panapotokea matatizo watu wafanyeje? Wafanye haraka ala inhai alkhilafati zawjia, haya matatizo hususan matatizo ya ndoa, na ndio tunayokusudia hapa. Matatizo ya ndoa yakitokea hapo nyumbani, sio nipe talaka nitakuacha. Hapana, usifanye namna hiyo. Sio sulhu hii, sio suluhisho la talaka. Hapana, wewe unatakiwa uwe na mumeo, wewe unatakiwa uwe na mkeo. Utulivu wa mume ni mke na utulivu wa mke ni mume. Jamani, mimi niwarudishe nyuma kidogo. Allah alipoumba hii dunia kaweka vitu vyote, alafu akaja akamuumba mwanadamu. Huyu mwanadamu huyu ndiyo yule aliyemsema Allah kuambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aliwaambia malaika, nataka kuumba mimi mwanadamu, khalifa wangu atakayesimamia mambo huko duniani. Na kweli alimuumba. Ni nani? Ni Adam. Akamtia peponi.
Alipomtia peponi ikawa Adamu anakwenda huku na kule, lakini alikuwa na wahsha, kivumvu, upweke. Allah akamtia Adamu usingizi, akaumba ndani ya ule usingizi kwa kibavu chake cha juu cha kushoto akamuumba Hawa. Alipoamka Adamu kwenye ule usingizi alikuta kiumbe pale, akamuuliza man ant, wewe ni nani? Qalat, akasema yule kiumbe, ana mraa, mimi ni mwanamke. Akauliza tena Adam, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa mwanamke wewe? Angalia maneno aliyosema, litaskuna ilai, litaskuna ilai, nimeumbwa mimi ili utulizane kwangu, sababu huna utulivu, una kivumvu wewe, wajisikia upweke. Kwa hiyo mimi nimeumbwa liinasik, nikuliwaze wewe, nikutulize wewe. Angalia utulivu wa Adam ulipatikana alipoumbiwa Hawa, na Hawa naye angekuwa peke yake pia asingekuwa na utulivu. Utulivu angeupata akiwa na Adam. Kwa hiyo watu wawili hawa wakiwa pamoja ndio utulivu unapatikana. Kuna mambo mengi ya kufanyiana ambayo mwanadamu wa kiume hawezi kuyafanya popote, wala wa kike hawezi kuyafanya popote, ila lazima akutane na mumewe, lazima akutane na mkewe. Kwa hiyo hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allahu akbar. Wanawake ni vazi lenu na nyinyi wanaume ni vazi la wanawake. Hapa kuna tashbih, watu wa balagha wanajua wenyewe, mimi sio mahala pangu. Muulizeni Sheikh Mbonde atawafafanulia hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema kwamba hawa wanawake ni nguo zenu na nyinyi wanaume ni nguo za wanawake, ni stara? Muulizeni Sheikh Mbonde atawapa habari. Naam. Kwa hiyo Uislamu umehimiza yanapotokea mamigogoro, maugomvi, matatizo ya nyumba, umehimiza kwamba huu ugomvi ufanyweje? Umalizwe. Na mtu wa kwanza wa kuumaliza ugomvi wewe ni wewe mke na wewe mume hapo nyumbani, kabla hajaingia mtu yoyote. Lazima mkumbuke kule wapi, tadhakaru, maana mjue kwamba haya yote ni shetani ndio kayaleta. Kwa hiyo mwakumbuka, audhu billahi minashaitani rajim. Kila mmoja anaweka nafsi yake kwa mwenzake. Jamani, mimi niko tayari mume wangu kama nimekosea unisamehe, mimi niko tayari mke wangu kama nimekosea unisamehe. Turudi, maji yarudi katika njia yake ili upatikane utulivu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Kwa hiyo Allah ametaka watu wasuluhisha kukitokea ugomvi katika nyumba. Ndio pale ile aya ya 128 Allah anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au irada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Naam, hebu niwape homework kidogo, kaangalie mwenyewe hii aya ilivyotafsiriwa. Faris yupo, Burhani yupo, maana mmekuwa ni wavivu watazamaji kujisomea Qur'an. Rudi aya 124 sura An-Nisa. Allah hapa mimi nazungumza ile maana ya aya moja kwa moja kwamba Allah anataka kwamba watu wafanyeje? Walete sulhu. Kama mwanamke alimwona mume ni mjeuri, ana matatizo, basi kinachotakiwa watu wakae kitako, watu wakae chini, ipatikane sulhu. Allah hakusema watu waachane. Allah hapendi, ila ikiwa hakuna budi, hakuna budi, maana wakibakia pale kwamba watu watauana, watatoana roho. Ndio hapo kweli haya, kwa sababu Uislamu unataka amani. Alislamu, wewe wenyewe Islamu ni amani. Kwa hiyo hataki watu wagombane, watu wauane, la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala kudhuriana, watu wasidhuriane. Ndio maana ambia haya, wewe nenda kwenu na wewe nenda kwenu, tafute mke mwingine na wewe katafute mume mwingine, inshallah Allah ataleta kheri. Lakini Uislamu haupendi migogoro. Wa ahyanan yahduthu niqashu adi, yahduthu niqashun adi baina zawjain yatatawaru liyusbiha shijaran wala yastati'u kila zawjain an yuhaddida kayfa bada'a an-niqash, walakin ulama'u nafsi yaqulun innahu mahma kanat al-mushajaratu zawjiyya wama tusabbibuhu min mashakil fa inna az-zawjayn yurbituhuma qadrun min al-mahabb au min al-hubb yabqa ala hayatihim az-zawjiyya. Hakikatan ni kweli kabisa maneno haya, ni kweli. Allahu akbar. Naam, Wakati mwingine hapo nyumbani hapo watu wanapokaa mke na mume, yahduthu niqashun adi baina zawjain, kuweza kukatokea tu mabishano tu ya kawaida tu. Yule wewe humjui, na mimi namjua. Wewe humjui bwana, mimi nimesoma naye darasa moja. Wewe kama umesoma naye darasa moja, mimi yule nimekaa naye mtaa mmoja. Yani imekwenda hivi hivi kawaida kati ya mwana. Alafu ghafla kamzozo kale kanaendelea, inakuwa ni ugomvi. Utashangaa, lakini nitakupa mfano. Ngoja nimalizie hapa, nitakupa mfano. Kinakuwa ni kaugomvi. Wala yastatiu kila zawjaini an yuhaddida kaifa bada an-niqash. Alafu kila mmoja kati ya mume na mke hakuna hata anayejua kuelezea, ama anaweza akaelezea kwamba huu kubishana huu mjadala huu umeanza vipi. Walakin ulamau nafsi yaqulun, wanawachuoni wa mambo ya saikolojia ya mwanadamu wanasema innahu mahma kanat almushajaratu zawjia, kwamba vyovyote yatakavyokuwa magombano, vyovyote watakavyogombana mke na mume, wama tusabibuhu min mashakil, na sababu zozote zile zitakazokuja zitakazosababisha matatizo kati ya mke na mume, zitakazosababisha migogoro kati ya mke na mume, fa inna zawjaini yurbituhuma qadru min alhub, lakini kati ya mke na mume lazima kuna kitu kitakuwa kinawafunga, kinawahusanisha, waweka karibu, kinawaunganisha, ambacho kitakuwa kuna kaupendo ndani, kinabakia katika maisha yao. Hata wagombane, waambiane nenda zako wewe, huna adabu wewe, na wewe anambia nenda wewe pia huna adabu, lakini pana kitu, mahaba yapo, kwa sababu waombea mwenzio. Jamani, hii ipo jamani, wapendwa watazamaji, ipo hii. Wamwambia mkeo nenda zako wewe, huna maana yote wewe, toka hapa wewe, kufunzwa nini kwenu? Lakini kwenye roho bado wampenda bana, mwambie lakini ampenda. Na mke naye ehe, na wewe pia nenda huko, wewe mume gani wewe? Lakini naye pia karoho naye akwambia vile, lakini huku aumia, akupenda. Jamani, ipo haipo hiyo? Wala sitaki mnijibu, jijibu ni wenyewe, hiyo ipo. Kwa hiyo insha Allah lazima tuelewe kwamba Uislamu umehimiza magomvi yakitokea watu wayatatue. Kwa leo tutaishia hapa insha Allah, tukutane tena katika kipindi kijacho, tutaanzia hii sehemu kuifafanua zaidi. Fuatilia vipindi vyetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukum Allah.